Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo. Tunakuletea ujumbe wa neno la Mungu wa kukutia nguvu na kukutegemeza na kukuinua popote ulipo ulimwenguni. Neno la Mungu linalotuongoza ni Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Na leo tuna kichwa cha somo kinachosema omba utiwe nguvu. Omba utiwe nguvu. Na ukisoma katika Nyakati wa Kwanza 16:11 nasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Lakini katika Zaburi ya 105 mstari wa 4 inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, zikumbukeni ajabu zake na ishara zake zote. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili. Tunaomba ubariki somo hili, tunaomba ubariki neno lako. Neno lako ni taa na mwanga kwa njia zetu, lituangazie katika njia zetu zote, liturudishie nguvu na litupe matumaini mapya katika siku zetu za usoni. Katika jina la Yesu tunaomba Mungu, guse usikivu wa msikilizaji, gusa macho ya mtazamaji wetu ili aone, aelewe na asikie, na uguse uelewa wake, fahamu wake na akili zake, ili Bwana kupitia ujumbe wa neno lako akili zake zifunuliwe zipate kuelewa na maandiko. Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari ule wa 4 anasema, aliye ndani yako ndiye mwenye nguvu kuliko aliye nje, ni mkuu kuliko aliye nje na ana nguvu kuliko aliye nje. Kwa hiyo, kwa vile somo linasema omba utiwe nguvu, anayetia watu nguvu ni Mungu. Ukitaka nguvu ni lazima umtake Mungu. Kubali kumpokea Yesu popote ulipo. Yesu atakutia nguvu. Kuna mambo yanakuja, na kama hauna nguvu za rohoni utazimia. Neno la Mungu kwenye Methali 24:10 linasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Na kuna mambo yanaweza yakatokea au taabu zinaweza zikatokea kwenye maisha yako ukakuta umezimia. Kumbe kule kuzimia kumetokana na nguvu zako kuwa chache. Kwa hiyo omba ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu zako ziwe kubwa, usizimie siku ya taabu, kwa sababu kuna siku za taabu zinazokuja. Hata nyinyi mnaonisikiliza, kuna mambo unayapitia, unayaona ni makubwa, lakini kuna makubwa zaidi yanayokuja. Ningelikuwa wewe, ningemtaka Yesu haraka. Chukua haraka urafiki wa karibu na Yesu, kwa sababu ukisha kuwa na Yesu ndani yako, wewe ni tofauti na mtu mwingine aliyeko duniani. Huyu Yesu atakutia nguvu, atakupitisha mahali ambapo wengine hawawezi kupita. Kweli utapita kwenye majaribu, lakini hayo majaribu atahakikisha ni ya saizi yako. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13 anasema jaribu alikuwapata isipokuwa lilo kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu. Pamoja na lile jaribu, Mungu ni mwaminifu, hatawaacha mtesie katika hilo jaribu, ila atawafanyia mlango wa kutokea. Yaani kuna mambo yanatokea ambayo ni majaribu, tena mengine yanaweza yakaja mfululizo, na kama yakikukuta nguvu zako za rohoni ni chache, ujue utaangukia kwenye Mithali 24:10. Utajikuta tayari umeshazimia ndani, utajikuta umeshakata tamaa, utajikuta umeshaanza kuwa mtu wa manung'uniko. Ni vizuri umtake Mungu haraka. Nyakati wa Kwanza 16:11 imesema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo Bwana akija ndani yako anakuja na nguvu zake. Bwana akija ndani yako anakuja na uwezo wake. Bwana akija juu yako anakuja na faraja zake. Bwana akija juu yako atakuvusha hata katikati ya moto, atakuvusha, atakuwa pamoja na wewe. Wanadamu wanaweza wakakuacha unapopita mahali pagumu, lakini yupo Mungu ambaye anaambatana na mtu katika hali zote. Tengeneza urafiki na Yesu. Sasa akiwa ndani yako hautatishwa na unayoyaona. Usiogope Haijalishi unayoyaona, haijalishi nini kinatokea, lakini aliye ndani yako ni mkuu kuliko haya ya duniani. Kubali kuweka tumaini lako kwake na ujue kwamba atakutia nguvu. Sasa ukisoma Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 8 utaona mtu ambaye alitiwa nguvu pia na Mungu. Naye Asa aliposikia maneno hayo ya unabii wa mwana wa Odedi nabii akatiwa nguvu. Asa alisikia neno la Mungu kama unavyonisikia, akatiwa nguvu. Haijalishi unapitia wapi, haijalishi unaona milima gani mbele yako, lakini kupitia neno la leo, hebu jaribu kuzungumza na Mungu hapo hapo, mwambie naomba unitie nguvu katika haya. Kuna mambo hautayaweza bila kutiwa nguvu. Asa aliposikia maneno hayo alitiwa nguvu, na Asa alikuwa ni mfalme. Kuna mambo yanakuja ambayo yanaua, yani yanapunguza nguvu. Majaribu mengine tunayokutana nayo yanapunguza nguvu zetu, na nguvu za rohoni zina tabia ya kukua na zina tabia ya kuongezeka. Kwa hiyo tujifunze kuomba tutiwe nguvu, naye atatutia nguvu. Na ndio maana kichwa cha somo kinasema omba utiwe nguvu, na ninaomba Mungu akutie nguvu mahali unaponisikiliza. Kwa hiyo machache nataka nikuombee nguvu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako popote alipo ulimwenguni anaponitizama. Najua kuna mambo anayapitia Bwana, na pengine amechoka, hawezi kuomba tena, au amevunjika moyo, au anahisi kukata tamaa. Ninakuomba Baba yetu wa mbinguni ukamtie nguvu sasa na Isaya 41 mstari ule wa 10 unavyosema kwamba usiogope, maana mimi ni Mungu wako, usifadhaike, maana mimi niko pamoja na wewe, nitakutia nguvu. Naomba umtie mtumishi wako anayemtizama popote ulimwenguni nguvu. Naam, nitakusaidia. Naomba Mungu umsaidie tena, naomba ufanye haraka kumsaidia, maana bila wewe yeye hawezi. Mbariki pale alipo, mtie moyo na mpe nguvu ya kuinuka na kuendelea mbele. Bwana wa majeshi, umesema katika Isaya 40 mstari ule wa 22, Baba wa mbinguni, mpaka wa 30, ya kwamba bali wote wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya. Naomba nguvu mpya juu ya mtumishi wako, sio ile ya dhamani, aweze kuvuka milima na mabonde. Najua kila mtu anapitia mahali fulani anaponitizama. Naomba Bwana nguvu zako zimshukie na kumfunika, afanye vitu vingine na aseme kabisa kwa kinywa chake, haya yote niliyoyafanya sio kwa nguvu zangu, wala sio kwa mkono wangu, wala sio kwa uwezo wangu, bali ni kwa uwezo wa Mungu na nguvu zake zilizokuwa juu yangu. Nguvu zako zimfunike mtazamaji wetu na msikilizaji wetu popote alipo ulimwenguni anapotusikiliza. Ninaomba kwa ajili ya wale wanaotaka kusapoti kipindi hiki kiwe hewani kupitia matoleo yao. Naomba sasa Bwana wabariki katika jina la Yesu. Gusa akiba zao na mikono yao na mikoba yao Bwana, wasipungukiwe unga au mafuta, na kuomba katika jina la Yesu malango ya mbinguni yawafungukie, kwa kuwa hakuna usiloliweza wewe, na tunachoomba ye Bwana wewe unajibu. Na huu ndio ujasiri tulionao kwako, ya kwamba tukiombea watu sawasawa na mapenzi yako na tusikia na unatujibu. Asante kwa kumtia huyu anayeniangalia nguvu, na ninajua Bwana hata kama yuko katika bonde la uvuli wa mauti, wewe hataogopa mabaya, maana wewe Bwana utavuka pamoja naye, na apitapo katika moto hautamteketeza, wala mwali wa moto hautamuunguza. Apitapo katika maji mengi hatagharikishwa, kwa kuwa Bwana Mungu wako Mungu wewe uko pamoja naye umuokoe. Ninamweka mkononi mwako sasa, nikiamini kupitia ujumbe huu amefarijika na tayari umekwisha kumtia nguvu. Amen.